Niingie kwa neno na kuna kutendewa. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako Jehova Mungu Baba, nisaidie ninena mapenzi yako, sio yangu ma watoto wako, wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wasikie. Mungu Baba, wakibarikiwa wabarikike, sifa zikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba taomba atakuamini, amen. Isaia ni 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hii neno ni kurudia, nimerudia mara tena. Na Mungu awabariki mkisikiza na mkitii. He, kaĩ andũ arĩa matuaga matuĩro matarĩ ma kĩhoto marĩ na haro-ĩ, o hamwe na arĩa matũire mandĩkaga maũndũ ma kũhinyĩrĩria. Atĩ wale watu, ole kwa wale watu wanahukumu ama wanaandika maneno yenye sio ya ukweli. Watoto wa Mungu, siku hizi ukinena kitu yoyote, ngojea comment section kwa TikTok, utatukanwa karibu nguo zimwagike. Asifiwe Bwana. Hao watu, wale watu wanahukumu maneno yenye sio ya ukweli. Hata ukiongea jambo ya ukweli, lazima upate watu na wakutukane. Bwana asifiwe. Hata ukiongea jambo baya, lazima upate watu bado wakutukane. Wale watu wanahukumu na wanaandika maneno yasiyo ya ukweli, wakifinyilia watu wengine. Number 2, mekaga ũguo nĩguo mahotomie cira wa arĩa akĩa. Ati wanafanya namna hiyo ili kesi ya wale watu wenye hawana nguvu waibadilishe. Wanafanya hivyo ili waumise wenye hawana nguvu, kwa sababu wao wenyewe wako na nguvu. Hata sheria ingine inafinyilia wale watu wenye hawana nguvu, lakini kama uko na pesa wanasema mwenye nguvu mpise. Asifiwe Bwana. Wanasema mwenye nguvu mpishe. Mekaga ũguo nĩguo mahotomie cira wa arĩa akĩa, magĩtuĩra cira, magĩtua cira na kĩhoto, ona matunye athĩni andũ akwa kĩhoto kĩao, nĩguo aka a ndigwa matuĩke ta itaha rĩao rĩrĩa metahĩire, na manyite ciana cia ngoriai na hinya maigwate mĩgwate. Ata kesi ingine inaandikwa na maneno ingine inaandikwa ifinyilie wale watu hawana nguvu. Wacha nikwambie mtoto wa Mungu, kwa wale watu wako na pesa hakuna sheria yao. Haleluya. Wewe mwenye hauna nguvu ndio sheria na kulalia, kwa sababu mwenye ako na pesa kuhusu sheria ni pesa yake. Haleluya. Siku ya leo hata kusemekana kuna mjadala gani umepitishwa kwa nchi ya Kenya, wewe huwezi ongea, hauna chochote, utaongea useme nini? Na unajua mwenye hana haki ni yule mtu hana nguvu. Asiye na nguvu hana haki hata kidogo. Wanafanya namna hiyo ili wafinyilie wenye hawana nguvu, wafinyilie wamama wajane, wafinyilie watoto yatima. Wanaandika maneno ya kufinyilia watu ili wawaumize sababu hawana nguvu. Angalia namba 3 kwa macho yako tubiri. Rĩu rĩ, magagĩka atĩa mũthenya ũrĩa magakorerwo, o mũthenya ũrĩa ũgakira ihoru riumĩte kũndũ kũraya? Makorĩra harĩ ũ amateithie? Naguo ũtonga wanyu rĩ, makaũhitha kũrĩ ũ? Sababu anamfinyilia. Watatorokewa wapi siku ya hukumu? Utajiri wao watapeleka wapi? Ni ukweli wamemnyanyasa wakachukua utajiri. Ni ukweli waliweka sheria wao wajiokoe. Ni ukweli wamefanya maneno makubwa sana na wakapata mali mingi sana. Neno nauliza swali, watajificha wapi? Na hiyo utajiri wao watapeleka wapi siku ya hukumu? Asifiwe Bwana. Watu wengine akipata nikihubiri namna hiyo watasema ni juu hauna kitu. Ungekuwa na kitu haungesema namna hiyo. Lakini Jehova anauliza swali, ati siku ya hukumu mpaka huo utajiri wao watapeleka wapi? Waliweka maneno ili wajitajirishe wao wenyewe, wafinyilie mtoto mjane na wa mama yatima.
Na Jehova anauliza siku ya hukumu, hiyo utajiri wao watapeleka wapi? Asifiwe Bwana. Nikipata hapa na kina wale watu wanapanga kazi ya county government, ataongea matope sana. Yes. Na Jehova anauliza hiyo utajiri wao watapeleka wapi? Angalia hiyo namba 3 mara tena nirudie. Na angalia kwa makini. Leo ule magagĩka atĩa mũthenya ũrĩa magakorerwo, o mũthenya ũrĩa ũgakira ihoru riumĩte kũndũ kũraya. Ate kuna siku ya hukumu itakuja ipata wale watu. Kuna siku ya hukumu itakuja kwa wale watu, kukuwa na huzuni, washinde tutaenda wapi? Na hii utajiri tumenyakua kwa hawa watu tutapeleka wapi? Asifiwe Bwana. Kwa hivyo wale watu wanafinyilia wengine, wale watu wanaweka sheria ya kufunga watu wengine, ya kufinyilia watoto maskini, ya kufinyilia mama yatima. Siku inakuja, Jehova anauliza watafanya nini na huo utajiri wao? Asifiwe Bwana. Siku ya leo nchi ya Kenya kuna mtu anaweza kufa, watoto wake wanyang'anywa mali. Believe it or not, andika mali hivyo nimekwambia. Kuna mtu ataenda isemekana hapa kulikuwa kwa mtu fulani, watu waingie na achukue mashamba. Andika mali hivyo nakwambia. Kuna watu Mungu atakubali awanyakuliwe mali yao yote ichukuliwe, wakiangalia na macho, sababu ni Biblia imesema. Hata huo utajiri watapeleka wapi? Kwa maana siku ya huzuni itakuja. Ni ukweli wamenyanyasa watu sana, wamenyia watu sana. Jehova anasema siku ya hukumu inakuja. Huo utajiri watapea nani? Waambieni walete niwawekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waambieni walete niwekee. Angalia namba 4 na macho 2. Namba 3 ilikuwa ameangalia na macho 1. Angalia namba 4. Gũtikoneka wa gwĩka ũndũ wa gwĩka tiga o mainamĩrĩre me hamwe na andũ arĩa ohe, kana magwe thĩ thĩinĩ wa arĩa makuĩte. Na rĩrĩ, ona arĩa gũtariĩ ũguo-rĩ, marakara ma Jehova matikahũahũa. Ati hakuna kitu atafanya. Watainama kama wale watu wengine siku ya huzuni, wakae kama wamekufa. Na hata kama hiyo jambo itakuwa imefika mahala pale, bado hasira za Bwana zitakuwa juu yao. Ikifika hapo, kuwa mtenda haki na ukule mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika hapo, kuwa mwenye haki na ukule mali yako. Biblia imesema hasira za Bwana hazitawaacha, bado zitawasukuma mpaka mwisho. Wajaribu kuficha mali yao mahali popote, ishindikane. Bado hasira za Bwana zitawafuata. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, marakara ma Jehova matikahũahũa, no rĩrĩ, guoko gwake no gũkamokĩrĩra ona rĩu, no kũmokĩrĩire ona rĩu. Hata saa hii mkono wa Mungu iko juu yao. Mtoto wa Mungu, wakati unafinyilia mama yatima, wakati unafinyilia watoto wajane, wakati unafinyilia wenye hawana nguvu, ujue juu mbinguni kuna Mungu, na amesema mkono wake bado hata saa hii uko juu yao. Hasira za Bwana, ghadhabu za Bwana bado zimewafuata. Watajaribu ya kuficha utajiri wao ishindikane. Akuja kwambia bro, hapa niko na bilioni 2, kuja nikuwekelee. Bro, shika hii shamba. Hizi saba mnasema mabuta mabuta mtapewa bure. Haleluya. Hapa imani ni kubwa. Haleluya. Hapa imani ni kubwa. Hiyo saba mnasemanga mabuta mabuta mtapewa bure. Hiyo utajiri mtapewa bure. Sababu siku ya huzuni ikikuja na mkono wa Mungu uko juu yao, hiyo utajiri watapeleka wapi? Wanaulizwa wataificha wapi? Sababu hiyo utajiri Jehova amekasirika ni ya mama yatima na watoto wajane. Wenye hawana nguvu ndio mmekula utajiri wao. Wenye hawana nguvu ndio wamechukua mali yao. Jehova amekasirika, anauliza siku ya huzuni hii utajiri mtapeleka wapi? Asifiwe Bwana. Kaa vizuri. Isaia 60. Huo utajiri wameficha, watakuletea, utakula kama unanyonya matiti ya mama yako. Haleluya. Haijalishi walipata na njia gani, lakini sababu ya ghadhabu ya Jehova watakuletea. Asifiwe Bwana.
Mungu ni mwaminifu sana, anasemanga ile kitu iko kwa wakati wake. Ati hiyo utajiri walinyakua ya watoto yatima, wakati wa huzuni watashindwa mahali ya kuipeleka. Mungu awabariki, awaangazie, awatendee.